Kesi inayowakabili wanajeshi 84 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaotuhumiwa kwa mauaji, ubakaji na uhalifu mwingine dhidi ya raia imeanza kusikilizwa rasmi katika mahakama ya kijeshi mjini Bukavu, jimbo la Kivu Kusini. Wanajeshi hao wanakabiliwa na mashtaka mazito yanayohusiana na ukiukwaji wa haki za binadamu ikiwemo uvunjaji wa nyumba, mauaji ya raia na ubakaji wa wanawake katika vijiji vya Kabare na Kalehe mwishoni mwa juma lililopita. Kulingana na taarifa za awali kutoka kwa timu ya mawakili wa wahanga inayoongozwa na Pascal Mupenda, takribani wanawake kadhaa walibakwa huku watu wapatao 12 wakiuawa katika mashambulizi hayo. Kesi hii inafuatia mfululizo wa matukio ya machafuko mashariki mwa DRC ambapo vikosi vya serikali vimekuwa vikikabiliana na waasi wa M23, kundi linaloungwa mkono na Rwanda. Waasi hao wameendelea kupata ushindi mkubwa wakiuteka mji wa Goma, jimbo la Kivu Kaskazini, na kusababisha hali wasiwasi mkubwa katika eneo hilo. Mawakili wa wahanga wamesisitiza kuwa wanajeshi hawa wanapaswa kuwajibika kwa uhalifu walioutenda na kwamba kesi hii itakuwa kipimo cha utawala wa sheria nchini DRC. Aidha, wanaharakati wa haki za binadamu wamesisitiza kuwa ni muhimu kwa mahakama kuhakikisha kuwa haki inatendeka ili kuzuia ukwepaji wa sheria unaonekana kuwa tatizo sugu katika mzozo wa DRC. Kwa upande wake, serikali ya DRC bado haijatoa tamko rasmi kuhusu hatua zitakazochukuliwa iwapo wanajeshi hawa watapatikana na hatia. Hata hivyo, kesi hii inatajwa kuwa mojawapo ya nyingi zinazohusiana na ukiukwaji wa haki za binadamu unaoendelezwa na vikosi vya serikali pamoja na makundi ya waasi katika eneo la Kivu. Mashahidi wa waathiriwa wa mashambulizi hayo wanatarajiwa kutoa ushahidi katika siku zijazo, huku jamii ya kimataifa ikifuatilia kwa ukaribu mwenendo wa kesi hii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.